Mbalimbali waliojikita kutafuta mali, hawana muda wa kumwabudu Mungu, wamesongwa na majukumu. Nimekutana na wapendwa mbalimbali waliojikita kutafuta mali, hawana muda wa kumwabudu Mungu, wamesongwa na majukumu.
Ndugu yangu nakukumbusha kwamba hata ukeshe unatafuta vipi, Mwenyezi Mungu asipoyaruhusu mafanikio kwako haufanikiwi. Ndugu yangu nakukumbusha kwamba hata ukeshe unatafuta vipi, Mwenyezi Mungu asipoyaruhusu mafanikio kwako haufanikiwi.
Ndugu, michakato ya maisha isikutenge na Mungu wako, maana ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye akupaye riziki na uhai wako. Usiache kumwabudu Muumba wako kisa majukumu, maana bila Mwenyezi utapambana pasipo mafanikio.
Kinachotutesa katika maisha yetu ya sasa, tumekuwa ni watu wa kufukua fukua, tumekuwa kumbe na akina nani hao? Akina Nikodemo bado tunao. Mpaka uone, yaani mpaka aone ndiye amini. Na Wakristo wa jinsi hii baadaye atakuwa hawezi, si ndio? Mfano huu hapa utakuwa bubu kwa sababu wewe bubu unaweza kutofautiana ukaja kwa njia nyingine.
Isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Mungu anaweza akakupa pito kulingana na kazi yake anayokupa na usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ruka nenda mstari wa 39.
Akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Alimwamkia, maana yake Sio oya. Alikuwa mkubwa kwake. Kwa maana hiyo lazima tunaotoka bara, si lazima kidogo kwa namna hii kawepo. Kwa namna hii. Hizi mjini watu wamenyoka tu. Wewe na moto. Haya, lakini hapa kuna kitu ambacho naelezwa ili Mariamu uone jinsi gani alikwenda kwa Eliza kwa ajili ya lile neno baada ya kuvuviwa na Roho Mtakatifu, kuona Eliza amepata mimba. Ikawa Eliza aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, ikawaje? Somaji, twende mwendo kasi.
Ndani ya tumbo lake Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Nyoka tu sasa.
Akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Amina. Twende.
Limenitokeaje neno hili,
Anaanza kujiuliza rohoni. Twende mama.
hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi?
Twende.
Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Twende malizia.
Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Wapendwa, huu mstari wa 45. Yaani huu ndio nataka tuelezane hapo. Unasemaje? Hebu urudie ili kila mmoja asikie. Kuna wengine sasa wameanza kulala. Cha kushangaza, kule nyumbani kitanda kizuri kimetandikwa 10 kwa 10, alafu anakuja kulala kwenye kiti. Vitu vingine hivi, ibilisi huyu naomba tusaidie. Twende. Twende mama, twende.
Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Sasa hili neno sio kwamba anaambiwa nani, unaambiwa wewe. Kwa nini mpaka uone? Kwa nini mpaka ushuhudie kwa macho kwamba nyoka anaua, mpaka uone aliyeuawa na nyoka? Haya, subiri ngoja. Watumishi wa Mungu tumekuwa hivi. Wa 53, wa 57 na tuishie na wa 71. Tukimaliza hapo tunafanya conclusion, tunamaliza wenye pointi zao kwenda kwa bichi mwende.
Ikawa siku za kuzaa kwake Elisabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume.
Yesu wangu.
Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye.
Safi.
Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana.
Sikiliza sasa. Unajua mimi na desturi niko toka mimi ile jina la babu yake au la baba yake mkuu, lakini Mungu alitamani kwa sababu mtoto huyu mwishoni tawaambia, na wewe utajijua kwa nini unaitwa Mariamu, kwa nini unaitwa Esther, kwa nini unaitwa nani. Yako majina mengi, mimi naitwa Elina. Sasa vibaya watu wa pwani hapa, kuna majina mengine hata sikwambii Kristo wiki. Hayo, twende sasa.
Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
Wakamwambiaje?
Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jina la Mbarikiwa Yesu Kristo ndio linatokea pale. Kuanzia ukoo wa baba yake, mama yake, vitu vya namna hiyo. Kwa maana hii, watumishi wa Mungu, neno kuu lililoko kwa siku ya leo, tuwe watu wa kuamini. Watumishi wa Mungu, tuwe watu wa kuamini. Unapoambiwa jambo, amini. Kama alivyoambiwa mtumishi wa Mungu Zakaria, utazaa mtoto, nitaaminije? Kwanza unaanza sasa. Hebu tuwafikirie, tuwe watu wa kutumaini. Unatumaini kitu, unakuwa na matumaini.
Kingine, tuwe watu wa subira, tuwe watu wa shukrani. Akina baba kutoka kazini, kufanya kazi vizuri, ukarudi ukuta nyumbani mama kafua nguo zingine ambazo ulikuwa utegemea. Mama akatengeneza menu, bonge ya menu, amefanya hiki na kile, kapiga pasi, kutwa nzima hajakaa, hata shukrani baba huna. Unaona sasa hii story umeiotaje hapo? Sasa hata umekuja na mgeni bado na complain. Why this? Why you do like this? Kwa nini unafanya hivi? Yaani azimu kwamba kazi aliyoifanya mama toka asubuhi kuondoka mpaka uliporudi hakuna alichofanya cha maana. What is that? Nini hiki? Tuwe watu wa shukrani. Tuwe watu wa shukrani. Ukifanyiwa kitu shukuru. Ukipewa hiki shukuru. Mshukuru Mungu mpaka hapo. Okay. Tangu ulipoanza kuishi mjini, umesikia ajali ngapi zimetokea? Hata ajali huna. Hata bodaboda tujawahi kuanguka nayo. Hata nyumbani tu unataka kuweka balbu kwenye taa, hujawahi kuanguka kwenye tuli. Hivi huwezi kushukuru Mungu, huwezi kutenga muda kwa siku kwamba mimi naomba tu muda huu niutenge mimi na familia yangu. Tuombe, tumshukuru Mungu. Hebu rudia kabisa.
Mstari wa 71, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia.
Unasema.
Ndugu, michakato ya maisha isikutenge na Mungu wako.
Kwa matangazo wakati huu labda niwakaribishe.
Karibu sana mwenyekiti wa UMM kwa ajili ya kusema na kanisa kwa maneno machache sana juu ya UMM. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye phase yetu hii ya pili tumetaka kupata milioni 20. Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa uwezo wake, kwa namna yake. Amen. Na phase 2 inaenda kukamilika tarehe 15. Hitimisho lake itakuwa tarehe 15 mwezi wa 12. Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 12 tutakuwa tunahitimisha phase ya pili ya kuhamasishana na kuchangia ama kuchangisha fedha kwa ajili ya ununuzi wa nyumba ya kitumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kutoa kile itwapo Jumapili, tuhakikishe kwamba tunatoa kwa ajili ya UMM, lakini pia tusichoke kuwachangisha ndugu, jamaa, marafiki kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Maana ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye akupaye riziki na uhai wako. Usiache kumwabudu Muumba wako kisa majukumu, maana bila Mwenyezi utapambana pasipo mafanikio.